Kikao cha Jambo Kenya. Nahodha Vincent Ateya, Lincoln Njogu, Jamila Mohamed, Francis Gachuri.
Kile ambacho ni muhimu tukiangazia ni athari za mgomo wenyewe katika hospitali zetu za umma. Tumekuwa tukizungumzia suala hili katika siasa ambazo zinaonekana pale juu, maandamano na nyimbo nyingi ambazo zinaonekana miongoni mwa wauguzi, lakini athari za yule mgonjwa ambaye anasalia pale kwenye kitanda chake bila nurse ambaye anaweza kumpatia dawa, bila nurse ambaye anaweza kumbadilishia nguo, bila nurse ambaye anaweza kumpatia chakula na huduma nyinginezo nzuri ambazo huwa zinatolewa na nurses hapa nchini Kenya. Hilo ndilo muhimu zaidi. Tazama mambo yalivyo katika hospitali ya Kiambu ambako inaripotiwa kwamba watoto wengi zaidi wanazidi kuaga dunia. Kuna watoto kama 60 hivi ambao wameaga dunia katika hospitali hii ya Kiambu. Hawa ndio tuwafikirie zaidi.
Na kuna wale wanauliza ni nini haswa wanagoma, wanataka nini? Pengine tuwakumbushe wasikilizaji wetu, Novemba tarehe 2 mwaka 2017 kulikuwa na deal ambayo walitia sign CBA. Na nurses hawa wana demand uniform and nursing service allowances ambazo waliahidiwa. Ikiwa watapatiwa hiyo, nurses kwa saizi wanapata shilingi 20,000 kila mwezi kama service allowance. Ilikuwa inapasa kuongezwa to 30,000 over 3 years from 2017, hawajapatiwa. The uniform allowance iliongezwa kufika shilingi 10,000, hajapatiwa mpaka saizi. Ndio kwa sababu bado anagoma. Na sasa kuna hiyo barua ambayo Obuya alizungumzia, barua ambayo iliandikwa na Council of Governors ikisema kwamba wale viongozi wa county wasipatiane hela kwa na National Union of Nurses. Unajua kawaida ni mshahara wako ukitaka kwenda kulipwa na county, kuna ile amount ambayo inakatwa inatumwa kwa Kenya National Union of Nurses.
Ya union. Naam.
Sasa wamesema kila mtu apatie mshahara wake in full, wenyewe waamue jinsi ambavyo wataremit to their union.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nataka kusema. Mi nafikiri governors wanatumia rais vibaya. Niulize kwa nini ama niseme kwa nini?
Sema.
Rais hakukuwa, si alikuwa Ethiopia wakati mgomo ulianza.
Naam.
Alipofika rais akaita magavana State House, wakaenda wakaongea. Hakuita Panyako ambaye anaongoza huo mgomo.
Naam.
Whatever resolution waliafikia, rais akatoa statement. I would have expected Oparanya as the chairman azungumze kwanza, aseme kama magavana tunakubali tutawalipa nurses, lakini tupatieni muda fulani.
Naam.
Ama ningetarajia pia vile vile rais atangaze, nyinyi magavana, vile yeye husema, tafadhali lipeni hawa watu warudi kazini, Wakenya wanaumia, sio
Ama aseme nimezungumza na governors, sasa nataka nizungumze na watu wa nurses.
kwa sababu mi naona manake swala hili hata nurses wanasema tuliwachiwa magavana, so who is our employer? The county government. So rais alipotoa statement, na ndio maana hata nilisikia Tuli akisema rais asikubali kutumiwa vibaya na haya magavana. Swali la kwanza, walikubali watalipa? Ndio.
Walikubali.
Kule mkataba kwamba mlikubali mtalipa nurses? Ndio. Tusiwe wajeuri.
Pesa zilikuwepo za kuwalipa, zilikuwepo.
Yeah. Kama hatuna pesa ama pengine zimewekwa katika kutoka kwa Rotich, ama tukubali kwamba ndio tulikuwa tumewatengea, lakini jamani zilienda hapa, tupeni siku mbili tatu, manurses watarudi kazini.
Kazini na
Lakini ndio kitu ambacho pengine akina Panyako vile Lincoln alisema kujipiga kifua, maanake kulikuwa pia na amri ya mahakama, lakini akina Panyako anasema ni maeneo kadha, haikuwa ati ni mahakama kwa jumla.
Mgomo haufanywi. Kwa mujibu wa Panyako ni kwamba mgomo haufanywi na National Union. Mgomo unafanywa na tuseme kama Kisumu County Nurses Union.
County Union.
Hao ndio wanafanya mgomo. Kwa hiyo ukitaka wasitishe mgomo, nenda kwa Kisumu County. Na ndio unaona kwamba Kitui angalau walisitisha mgomo wao, kwa sababu Kitui County wenyewe walienda mahakamani na kusema kwamba huu mgomo unafaa kusitishwa, na wale nurses wa kule walisitisha mgomo. Na hata huu ni unafiki tu, kwa sababu hatuwezi kaa tuzungumze, tukubaliane, tuseme hivi ndio mambo yatakuwa kuanzia kesho, alafu ikifika kesho haufanyi, ikifika kesho kutwa nikikuuliza unanitishia. Walipe tu, pesa zilikuwepo za kuwalipa hawa watu, zilikuwepo katika bajeti,
Na mpaka sasa mpaka sasa Oparanya na magavana hawajatuambia pesa zilienda wapi ama shida
na ni mkataba waliotia.
zilienda wapi?
hiyo. Wajua, that is where the problem is. Maanake ndio rais atatoa tangazo, na japo mi napenda sana kutii sheria, amri ni kubwa, vile rais alitoa amri kwamba warudi kazini, lakini mi nauliza tu ugumu uko wapi hata rais mwenyewe kuita Panyako na hao maofficials?
Hapo ndio shida iko. Ingefaa hivyo kwa sababu sio lazima tupate haya mashindano yote na hii malumbano kati ya wauguzi, Panyako, serikali, magavana. Sio lazima kwa hivi. Wanaweza kaa chini pale na kidogo nizungumzie swala la universal healthcare.
Ni miongoni mwa ajenda nne za Rais Uhuru Kenyatta, haziwezi kutekelezwa bila wauguzi, apende asipende. Hauwezi kuwapatia Wakenya huduma zifaazo za matibabu bila wauguzi. Wasichukuliwe vivi hivi na serikali kuu na serikali za kaunti. Walipwe pesa zao, warejee kazini. Ikibidi tuajiri wauguzi zaidi katika hospitali zetu, sawa. Ikibidi tuajiri madaktari zaidi katika hospitali zetu, sawa zaidi. Bora tu huduma ziimarishwe katika hospitali zetu. Tunaona mama akitembea na mtoto wake amefariki, amemshika mkonowe mwenyewe, anatembea hadi mochari.
Amefariki.
Yani these are some of the picha chafu, picha ambazo zinaibisha sana.
Ni aibu, aibu sana.
Let's just tuimarishe huduma za afya katika hospitali zetu, Wakenya waache kusumbuka.
Umezungumzia hilo swala la huyo mama na nimemkumbuka jamaa mmoja anaitwa Boniface Murage Wangechi. Huyo jamaa amefikishwa mahakamani jana kwa kuiba mtoto ndani ya begi. Huyo mtoto alikuwa amemwiba kutoka Kenyatta National Hospital, ni mtoto wake, mtoto wa mwezi mmoja. Ya mtoto na mama walikuwa wamelazwa hospitalini, ikawa bili imekuja shilingi 56,937. Yule jamaa akaona hizi hela mimi sitaweza kumtoa mke wangu na mtoto wangu hospitalini, akaona amwibe mtoto. Alikuwa akitoka pale hospitali amebeba mtoto kwenye ile bag, carrier bag. Askari pale mlangoni wakamwambia afungue kuna nini katika begi, akakataa. Ilipochunguza akapatikana kuna mtoto ndani na ni mtoto wake ambaye alikuwa anajaribu kumtoa pale hospitalini. Akapelekwa mahakamani na akashtakiwa. Na sasa watu wamejitokeza, bili ililipwa, mama ameshatolewa hospitali na mtoto. Kuna wale ambao walitokeza jana usiku wameenda kufanyia wa shopping nyumbani. Kuna wale ambao wamemtolea mawakili, leo anafikishwa mahakamani kuamuliwa hatima yake itakuwa vipi. Tayari kuna wale ambao wamejitokeza kumpatia mawakili
Na nani anashtaki?
hospitali.
Ya Kenyatta.
Naam, si ameiba mtoto kutoka hospitali ya serikali.
Hospitali ya nani? Ya Wakenya.
Exactly.
Ndio maana niliwaambia hii serikali hii, mnaniambia serikali.
Ndio hivyo sasa.
Unaona, hii ndio serikali nataka universal care, na ndio hii serikali ya Kenyatta Hospital ambayo haitajali Mkenya. Kitu ambacho nilikuwa nauliza katika taarifa kidogo nilizonazo, ndani ya hospitali ya Kenyatta huwa kuna social office. Sio? Hiyo social office inafaa kuchunguza kuweza kujua wagonjwa walio hapa hali yao, wanaweza wakajimudu ama hapana. Hakuna bili kubwa ambayo haiwezi kufutiliwa mbali na hospitali ya Kenyatta.
Naam.
I can tell you for free, hiyo bili ya huyu kijana ni ndogo sana.
Shilingi
Kikao cha Jambo Kenya.